Expertise wengi ambao kama watu wapo, kwa sababu wanasikika hapa. Saa nyingine nilikuwa nimekaa huku chini nawasikiliza, kuna mtu anasema nimeona hiki, huwa naota hiki. Saa nyingine yani nikipita huku njiani njiani, sijui huku kwenye ma different nani, unasikia mtu analia anasema mimi siwezi kulala. Najua tuko wengi, wako wengi ambao ni ma expertise ambao wanaweza wakaongea na watu hata kama watu wako mbali, mtu anaweza akasaidia hata yuko mbali in one way or another, lakini Hamaisa tunaweza tukatafutana in inbox. Kuna watu yani, kuna njia moja ya kusaidizana katika watu ambao walioathirika kwenye nani, mtu anaweza akawa anaongea nao how to deal with that. Sijui naeleweka.
Yaani mimi nakuelewa kwa sababu nina elimu ya kiundani kuhusu hii kitu, na ndio sababu kubwa inaonifanya nashinda live kwa sababu ninaelewa watu. Sawa, mi nashukuru sana, tutaongea inbox kwa sababu kuna vitu mwenyewe kwanza nashukuru mnaokuja mnaotoa support.
Mm.
Yaani nashukuru sana kama hivi mchango wa mawazo na kila kitu. Mi mwenyewe natafuta vijisupport vyangu chini kwa chini, na mi mwenyewe sitoshi, ingawa na kimchango wangu kwa namna moja au nyingine, lakini Utmaninga, asante sana. Naomba tuongee inbox kwa sababu mimi pia huwaga nawafikiria sana hao watu walikuwa na PTSD kwa sababu najua kiasi gani ambavyo inaathiri. PTSD inaweza hata yani ikakujia tu ule mshtuko wa moyo ukapoteza maisha hapo hapo kutokana na yale mapicha picha yanayokutokea, taswira kwenye, yani kuna picha fulani ambazo zinajirewind ndani ya kichwa. Wakati mwingine unaweza ukapita yale maeneo, wakati mwingine unaweza hata ukaona kuna nguo fulani mtu alivaa wakati anauliwa, hata yeboyebo tuseme.
Mm-hmm.
Unajua kuna vitu vile ambavyo haviwezi kutoka, na PTSD mara nyingi sana huwaga hupata wao wanajeshi wanaoenda vitani, yani mara nyingi sana umeona eh?
Exactly, exactly.
Sasa jamani, na ilivyotokea.
Yeah. Sasa ndio maana nakuwa niko hapo chini kila siku nasikiliza, nasema yani sasa hizi mmeanza kuongelea huyo mtu aliona utumbo umetoka, si ubongo umetoka, nikasema ngoja nipande leo nisikae kimya. Yani niko kila siku from then toka tukio limetokea hiyo 29 Oktoba. Sasa nikasema acha leo niongee hapo, ndo naweza nikatoa support, vingine siwezi, sina nani ile strength ya kuongea, lakini hapo labda naweza nikatoa wazo, maybe there I can do something.
Yeah, still I think we all that we need a ground team there ambayo itaweza kufanya shughuli kama hizo za counseling zitakazowafikia watu ambao wako affected na hilo suala. Kama hatuna ground team tutapata shida sana namna ya kuheal hao watu ambao wako traumatized. Kwa hiyo
BFC, I really understand you. Ndio maana nimesema nitaongea na Hamaisa, alafu hiyo ili tuweze kufika kokote lazima tuanze na mizizi
Yes.
ya.
Bila hiyo tutapata shida, otherwise tutakuwa tunachangia tu mawazo lakini hayawe effective.
Mm-hmm.
Kama tukishajua kabisa tumeidentify kwamba okay, how can we lay our services kupitia watu timu ambayo tunaijua iko hivi, secretly we have to do it na kuanza kuwafikia wale watu wote ambao wamepatwa na shida kama hiyo, itasaidia sana, na familia zote,
Ya, na hata na hata familia pia na familia nazo, yeah, yeah.
Ndiyo, ndiyo,
familia zote tunakwenda, but we have to do it with care, otherwise
ndiyo.
And secretly and secretly
tunaweza
Yaani kunahitajika kazi
tutafanya
Absolutely.
kubwa sana, kazi kubwa
Yani kazi kwa
tutafanya
sana.
sababu ulinzi wao kuwalinda ni muhimu sana, hasa kwa mwanzoni itabidi tu iwe yani kwa umbali, isiwe kukutana physically, unajua, kwa usalama wao.
yes, yeah, exactly,
Si unajua kila kitu ni remote sasa, kama kuna opportunity
exactly.
Basi tutaongea Utmaninga.
kama wale ambao nimeanza kuwafuatilia saa hizi, ambao nawasikiliza saa hizi wanaweza.
Utmaninga, naomba tusiongee sana hapa kwa sababu kuna wengine wanajulikana, kuna fulani anaweza kumjua fulani afu akamtia matatizoni.
Mm.
Mimi naomba tu tuongee basi, na asante kuja kujitokeza pia na tuongee. Mimi ya tuongee tusiweke mambo hadharani, lakini nashukuru sana umesema hili, asante.
Nashukuru kunikaribisha.
Naomba tuongee private. Asante sana, Mungu
Ah.
Inbox.
akubariki.
Ah, naomba uniteremshe.
Ya, tuko pamoja.
Asante sister.
Ah,
Samani pia samani nimeshindwa kupandisha mwanzoni, nasema huyu Utmani unapanda unashuka, nikajua labda ni watu wanao tap tap.
Sasa.
Sasa wakati mwingine wana request mistakenly. Kwa hiyo naomba pia unisamee, kwa hiyo najua umesubiri muda mwingi sana, nisamee.
hamna shida.
Okay.
Ya, na naomba pia uongee na dada yetu hapa juu, anaitwa Aki.
Haina shida. Vipi?
Huyu ni pia yuko nasi pamoja sana, yani ni support kubwa.
Nitamfollow.
Ya, nataka kukwambia kitu, yuko hapo juu yako.
Nitamfollow.
Ya, nimesha kufollow.
Haya, asante. Na mimi nimekufollow
Asante Utmani, ya.
Yeah, just follow me.
back.
Asante sana.
Haya, niteremshe.
Na mimi naomba mnishushe, naomba na mimi mnishushe ne.
Ya, asante. Mimi kwanza nimefurahi nyinyi watu wapya mmekuja kwa kweli. Ngoja niwapigeni makofi kabla sijadondosha chini.
Asante sana, asante. Na obviously nitakuwa nakuja all the time, nikipata wazo nitakuwa na join please.
Asante sana na karibu. Yani naomba tu ujifeel uko nyumbani, sisi wote ni ndugu hapa, tuwe yani tuendelee na support hivi hivi. Asante.
Okay. Haya, asante sana.
Yeah.
Da.
Mimi kwanza nafurahi sana Aki. Unajua hii wiki kwa kweli nimepata watu wapya na vitu vipya. Unajua wakati naanza yes, yani kuna mtu yani imeanza Jumatatu ile imepita. Kuna mtu alikuwa ana tap tap hapa chini, ana tap tap sana. Alafu tena sijui nisema kitu gani, sijui nisema nini. Akasema mimi sio kaka. Mi nisema tu, unajua mtu ukimwona na bendera amenyanyua hivi juu nini nini, unasema asante sijui nini kaka. Sasa itabidi apande juu, kasema mimi niko na nyinyi miezi mingi sana, sijawahi kupanda, leo nimepanda tu kwa vile umeniita kaka, mimi ni dada. Basi akaongea ongea pale, kasema uoga naogopa mi mambo haya sijui nini, lakini safari hii anapanda karibu kila siku, anachangia na sisi. Kesho yake tena Jumanne akaja kaka mwingine naye pia tena, wakati ndo nafungua tu nikamwambia he, mi niko na wewe tu hapa pamoja, akawa na tap tap anatuma makopa.
Sasa.
Nikamwambia njoo upande hata usalimie. Ah, mi naogopa, mimi mwanajeshi bwana, naogopa sijui nini nini. Nikamwambia bwana, basi panda usalimie. Kupanda kusalimia, aliongea na hakushusha, asijui alishuka sijui saa 6 za usiku, yani aliongea mambo mazuri ambayo tupaswa kusikia.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru watu tunapata watu wapya Aki, watu wana michango mizuri sana. Yani tuendelee hivi kukaribisha watu tu vizuri, kwa sababu hatuwezi kujua ushindi unatokana na nini na nini.
Yeah.
Yes, karibu Aki.
Yeah, hatuwezi kujua, hatuwezi kujua kwa sababu ile habari ya kusema mtu ni mgeni kwa mfano kama huyu alivyoanza kuzungumza, sehemu nyingine anaweza akaambiwa usituletee bana vitu vya kutushusha morali, hivyo tu anaweza akashushwa hivyo. Sasa unakosa, unajua hapa tuna kila mtu ana kamchango kake, kila mtu yani kila idea ya mtu wewe chukua weka iandike, chukua weka iandike, chukua baadaye utachekecha kipi cha kufanyia kazi na kipi cha kutokufanyia kazi, lakini wape watu nafasi ya kusema vitu, inasaidia na unajifunza. Hakuna mtu anajua kila kitu hapa, na sio kwa sababu na sio kila siku, yeah, unajifunza eh?
Ni kweli, mi najifunza kila siku Aki, najifunza kila siku. Mm, mm.
Mi najifunza hata kwa wanafunzi wa yani watu ambao mi nimewazidi uzoefu, nakaa chini najifunza. Kuna vitu tu si vidogo, lakini mimi labda vilinipitia sehemu au sifanyagi, lakini nakuja najifunza kwao. Ndio maana ni lazima sana kwenye maisha kumheshimu mtu. Kila mtu anastahili kuheshimiwa.
Na uvumilivu ni mzuri sana kwa kweli. Kitu mimi nilichobarikiwa yani bila hata kufunzwa sana ni uvumilivu. Unanisikia? Naona internet yangu ina shake shake hapa, ngoja ni mute kwanza, sijui kama unanisikia.
Yeah, nimekusikia, nakusikia.
Wanatuchezea. Unajua, ukiona namba zinaongezeka zinapozungumzwa point ambazo zinaleta hamasa na kuleta suluhisho, ni kama wanaongezeka wengi. Sasa unajua wako chini huko underground, alafu wanatuchezea. Wameanza kuchezea hii live muda sana, tunajaribu kutap tap sana, kufanya hivi kufanya hivi, kwa sababu ukishaona tu namba zinaongezeka ujue na wajinga wako hapa chini wanaanza kutuletea ujinga. Kwa hiyo ndio maana unaona ina shake kwa hebu.
Ya, yaani wao Wao waendelee tu kukaa kwa sababu hawana akili, hawana akili. Nyie UVCCM mlio hapo chini, mapolisi wote, sikilizeni hii sauti muikalili kabisa. Nasema nyinyi ni wapumbavu, hamna akili. Unaona, kwa sababu hakuna mtu anaye Gen Z anayekuja kwenye live zenu. Nyinyi hamna idea, yani hamna creativity ndani yenu, hamna mawazo mapya ndani yenu, hamna kitu ambacho mna create, mnakuja kukopi hapa ili msikilize nini kinafanyika. Nyinyi hamna akili. Unaona, ndio maana nasema hamna akili, kwa sababu mngekuwa na akili mngekuwa mnafanya vitu vyenu nyinyi wenyewe huko huko. Eh? Mnatuonea wivu kabisa, yani tunawazidi akili, ndio maana mnakuja kudokoa dokoa vitu vyetu hapa. So sisi hatuwajali sana, sikilizeni hizi nondo, na sisi tunaongea kwa ajili ya kuwasaidia na nyinyi, nyinyi hao hao mabwege. Tena kama kuna polisi humu, nakuambia we polisi ni pumbavu sana, kwa sababu wewe ni maskini. Kuna mtu alikuwa anasema ikifika siku miaka ya kustaafu mnaanza kuwa na vichaa vichaa, mnaenda kulima mchicha, eh? Nyumba za kuishi zenyewe mnaishi kwenye vibanda vya mabati vifurusuti vile, mshahara wako wenyewe 150,000. Wewe una mshahara wa 150,000 bado unapinga watu wanaotaka kusaidia nchi igeuke kwa ajili yako. Polisi wenzako duniani wanalipwa pesa ngapi? Wanalipwa mshahara mzuri, wanaheshimika, wana haki ya kusema. Polisi nchi zingine waruhusiwi kitu kimoja tu, ni kufanya maandamano basi, kwa sababu wao wanatakiwa wakalinde raia. Lakini bado kuna kampango siku hiyo watu wote wanaenda kumwona daktari wanapata sick leave, hawaendi kazini, nayo ya kuandamana. Nyinyi mmekaa mnatumiwa tu, mnaua ndugu zenu, mnaua raia wenzenu, alafu bado mnakuja kujifanya mashushushu kutusikiliza vitu tunavyoongea. You are stupid guys, eh? Idiots kabisa. Sisi hatushughuliki na nyinyi. Ukifungu ukiharibu hii live tutafungua nyingine, tutaongea na hata ukiharibu hii tuna mahali pengine pa kuzungumzia, tutazungumza. Halafu wewe unabakia tu kuwa kidosho hapo, unaenda kupeleka taarifa. Halafu ulivyokuwa mbwege, kesho na wewe watakuja kuua ndugu zako, kesho wataua mke wako, alafu utabaki una hahahaha tu hapo. Yaani yenyewe hamna akili. Sisi hapa hatuhangaikii kwa sababu labda tunataka kitu sijui, tunahangaikia nchi yetu, kwa sababu kama ni namna ya kuishi, sisi tunaishi, tuna kazi zetu, tunakula vizuri, tunalala vizuri, tunaheshimika sehemu zetu tunakoishi na kwenye kazi zetu tunaheshimika. Hatuna yani, tungekuwa hatuna hata sababu ya kukaa tunashinda tunakukesha. Ni kwa ajili yenu nyinyi pia, kwa ajili ya nchi yetu, sisi wote wa Tanzania. Mwache ujinga. Yaani mnamtumikia mtu ambaye kesho atakuja kukuua na wewe naye. See, hatari sana.
Yeah. Nafikiri tungejikita sasa hapo kwenye kuna vitu japo tumesema hivyo tuviache, lakini hebu tuangalie namna ya organization ambayo itaweza kuwafikia watu wote. Unajua sasa hivi watu wengi wanauliza nini kimetokea, nini kimetokea, mbona watu sawa, karibu karibu, labda nikuachie yes, sijui maua hayo umeweka hapo, hamna hata jina.
Za saizi jamani, habari zenu?
Ma-
Ah, samahani, mimi sina ya kuongea zaidi. Shikamoni kwanza wakubwa zangu, naona nyote ni wakubwa zangu. Ninaomba, kuna huyu anti aliongea akasema kuna kama kutakuwa na namna moja au nyingine ya kuwasaidia wale wahanga waliopatwa na changamoto waliodhurika na maandamano ya tarehe 29. Ndugu jamaa na marafiki, kama kuna namna moja au nyingine ya kuwasapoti, kwa sababu kuna sisi wengine tunatamani kutia hata mchango wetu kwa namna moja au nyingine, lakini tunashindwa. Kwa hivyo naomba tujuzane ili tuweze kuwa pamoja kuwasapoti ndugu zetu waliopatwa na matatizo hayo. Ni hayo tu.
Uko vizuri, na ndio haya tunaoyazungumza, japo kuna watu wanakuja, nimepita, ndio maana tangu jana nikasema hebu ngoja nitulize akili yangu, kwa sababu kuna watu ambao hata hukutegemea kwamba wanaweza kuwa na maneno yenye shombo namna hiyo, alafu walikuwa ni wanaharakati. Sometimes tulikuwa tunawasikiliza sana tukijua labda hata kama umri ni mdogo, lakini labda wamepata upevu mapema kuona mambo mengi, labda kufanya hivi, lakini unagundua kwamba ni wapotoshaji wakubwa, wanakuja sasa hivi ni masifa tu na kuongea ujinga, kejeli na nini. Mwenyezi Mungu atusaidie sana, tena Mungu atuhurumie, kwa sababu yani watu tunajisahau. Mi sijui Watanzania tuna shida gani? Tuna haja sana yani, hata kama itakuja serikali mpya, hata kama ni serikali ya wananchi, tuna haja ya kitu kinaitwa wash brain. Yani Watanzania 80% tunahitaji wash brain, kwa sababu sijui nini ambacho kimefanya akili zetu zinakuwa mgando. Akili zetu ni kama vile zina shida kidogo, yani tukatae tukubali lile alilolizungumza bwana mmoja akisema kwenye familia hakosekani mmoja ambaye ana shida ya mtindio. Inawezekana ikawa ni kweli, kwa sababu haiwezekani mtu ulikuwa mpambanaji mzuri na tulikuwa tunaenda vizuri, alafu hapo baadaye tunashangaa umekuja umekuwa kama adui, hauko tena kwenye ule mrengo wa kupigana na kwenda juu, ni kama vile sasa unashuka chini, tempa imeshuka. Sasa unajiuliza umepatwa na nini? Sasa nafikiri kwamba sijui hawa watu wanatumia mbinu gani, sijui ni wanatoa hela nyingi, wanahonga hawa watu, sijui wanafanya hivi. Basi kama imetokea wamekuhonga, wamekupa hizo hela, kwa nini basi usifanye haya tunayoyazungumza sasa, kama kusaidia watu, kama kusaidia watu, kwa sababu kama husaidii watu itakuwa ni shida sana. Unakuta mtu anakuja anazungumza pumba, japo sasa ninazunguka zunguka kwa sababu sitaki kuzungumza hayo wala kumzungumza mtu hapa, lakini nazungumza hii iwe msaada kwamba hebu wote tujikite sehemu moja, tusigeuke geuke, tusiangalie nyuma, kwa sababu tukiangalia nyuma tunaenda kuteseka vibaya mno. Wako watu wako Ulaya wanatamani kuja kuwekeza kwenye nchi yao, wanatamani kurudi, walete akili mpya, walete mawazo mapya, tutengeneze nchi yetu, lakini unashindwa, anashindwa kwa sababu ya uongozi mbovu. Hakuna uongozi, hakuna strategic plan, yani vitu vinaenda tu randomly, hamna mtu anaweza kuja kuwekeza. Ndio maana tunaminywa na Wachina. Wachina wakishaona kwamba hawa watu hawana mwelekeo, yani wakishaona kwamba nchi haina mwelekeo ndio watajaa humo, kwa sababu wanajua ni majinga, kwa sababu na wao walikuwa ni maskini, tukumbuke hii, walikuwa ni maskini wakubwa. Kwa hiyo sasa nao wamepiga, wametumia akili kuja kutuumiza sisi ambao hatuna akili. Sasa sio kwamba tu wanatuumiza, lakini wanatupa akili pia. Kwa wale ambao tunaona kwa jicho pevu au jicho la tatu, maanake tunapata akili sasa kwamba oh, kumbe hawa watu wanatuumiza kwa sababu hatuna akili. Kwa hiyo sasa wanachukua mali zetu kwa sababu hatuna akili, wanaenda kujineemesha, mwisho wa siku wanakuja kututawala. Sasa hii nchi bila kuibadilisha, bila kutengeneza uongozi mpya, kila kitu kipya, tena uongozi ambao una hofu ya Mungu ndani yake, bila kutengeneza serikali ambayo inaelewa nini kinachotakiwa kufanyika, tutaendelea kuumizwa na kuumia na kutengeneza vizazi na watoto ambao wana mtindio wa ubongo, kwa sababu kwanza tunaishi katika serikali ambayo haijali mtu yoyote aliyoko chini. Wamekuwa wakigawanya mwenye nacho mwenye nacho, asiye nacho asiye nacho. Sasa hivi ndio wamekuja kabisa kutuonyesha kwamba asiye nacho auawe, asiye nacho apigwe risasi afe. Sasa hii inaonyesha wazi kwamba kama hatutapigana, mtu unageuka, unageukia upande wa wauaji, unageukia upande wa watu ambao wanatufanyia sisi mabaya. Sasa lini tutaiweka nchi yetu vizuri? Hata wale ambao angalau hata kwa kakucha aka kadogo aka kamkono mdogo Tunajaribu angalau tupate hata mlo mmoja au miwili au mitatu kwa siku, tena kwa kuvuta kwa kamba, na sisi tena mnatufanya tushi. Sasa tunajaribu sasa tuwape watu angalau tufanye nini, tutoke hapo, kwa sababu ni maumivu makubwa. Sio kuambia watu eti ondokeni mwende sijui mahali fulani mkimbie, maanake hawa watu wananunuliwa, wanaleta propaganda na zinakuwa na nguvu, kwa sababu sijui zinakuwa na spiriti gani. Na ni kweli wale wanao ukweli huwa mara nyingi wanaokuwa wanapigania haki wanakuwaga ni wachache, by the way, wanakuwaga ni wachache sana, lakini wana nguvu kubwa sana, nguvu kubwa sana. Sasa inabidi tutumie akili kutoka huko juu sasa. Nafikiri Her Majesty unanisikia dadangu, kutoka hapo juu hapo kushuka chini, lazima sasa hii nguvu ishuke huku chini underground, tutafutane wale watu ambao ni original, sio wenye pembe za bandia, sio ambao wanapiga kelele kwa sababu ya njaa. Wengi sasa wanatafuta kuondoka kwa sababu sasa kama vile wamepata mwanga baada ya kuja TikTok, kama wamepata kamwanga fulani hivi, wanaona sasa inabidi tuondoke tu, hata nikienda kutumika huko Ulaya, hata nikaenda kwa mtumwa, hata nikaenda kufanya hivi, haina shida, bila kufikiri kwa kina kwamba wasifikiri ni kitu chepesi kama vile wanavyofikiri wao. Sio kitu chepesi hivyo, badala ya kusema kwa sababu hao walioko Ulaya wanashiba kutoka kwetu, ndio maana wanakuja kuwekeza kwetu kwa neno la uwekezaji, lakini nia yao ni kuchukua mali zetu. Narudia hili neno, wanakuja kwa neno la uwekezaji, lakini nia yao ni kutuprune, kuchukua mali zetu, kuchukua haki zetu. Na sisi tunawaona ni watu wa maana na tunaenda. Kama umeenda kwa kusoma, umepata nguvu, kuna waliotangulia au hatuzungumzi. We huna hata nyanya yako aliyoko huko, kwenye familia yenu hakuna hata mmoja. Badala ya kusema utumie akili kwanza, tusije tukaa kama zamani. Sisi tulikuwa wale ambao tumeishi Dar es Salaam miaka hiyo, tulikuwa tunazamia, tunasema tunaenda zetu Afrika Kusini. Wengi tumefanya hayo, usifikiri tunaongea tu hapa, tunayajua, tumezamia, tunaelewa maumivu yake. Unaelekea kule, unajua mtu mwenye kidogo mwenye akili akifika akiona maisha anaona odo, ngoja tu nirudi nikajipange. Kama ni hivi, na maana hakuna kitu ambacho nitakifanya. Ndio maana wengi wanaamua kufanya vitu vya ajabu, wanaamua kuuza miili yao au walioko Uarabuni. Si muongee na wenzenu walioenda kwa design hiyo, waliodanganywa kwamba kuna kazi, waliodanganywa, si mwaulize kwamba nini kimetokea. We mtu anakuja tu anasema muondoke, muondoke. Unaenda wapi kama una akili? Wapi unakoenda ukafanye nini? Kuna watu wamekaa hapa, usione wanazungumza, wamejitafuta miaka mitatu minne, wameenda huko wamejipata. Waulize wamepitia maumivu gani, mateso gani walioyapata. Badala ya tuseme tuipiganie nchi yetu ambayo ina kila aina ya rasilimali, tuwekeze kwenye nchi yetu, tufanye mambo ya maana, nchi yetu iwe na ionekane ina uwezo. Sasa kama nchi yetu ni tofauti, ni zaidi ya kama Sweden na wapi na wapi, tuna uwezo hizo nchi tano tunaweza tukazilisha sisi na zina uwezo mkubwa. Alafu sasa tunaenda wapi? Badala ya kusema tuipiganie nchi yetu, tufanye vitu vya maana. Sasa sisi ndio tuna mawazo kwamba bora tuondoke tu, hii nchi haifai. Alafu ukishaondoka, nani ataleta ukombozi kwenye nchi yako? Au ndio basi tuachie hawa watu wachache, mambwa hawa wachache wanaotukula na kutubaganza na kutuumiza, ndio tuendelee kuwaachia? Bora watuue. Kama wana uwezo kutuua milioni 60, basi acha watuue, acha watumalize. Siondoki kwenye nchi yangu mimi, siondoki. Wataondoka wao, watakimbia wao. Hauna tofauti ya mtu ambaye unasema wao wanaojiita walokole eti tu umeokoka alafu unakimbia mchawi, unakimbia mganga. Na mimi nahama hapa kwa sababu hapa kuna wachawi, alafu unasema umebeba nguvu ya Mungu ndani yako. Nonsense! Na ndio aina ya watu tulio nao. Unakimbiaje kakundi kadogo ka watu? Ndio maana tunataka mikakati, tuwe na serikali yetu ya wananchi, Narudia tena, serikali yetu ya wananchi ambayo itakuja itoe kauli na sisi tutaiamini na tutaisikiliza, na italeta msaada na kuleta uhai na uponyaji wa nafsi ambazo zimeumia Mo 29, nafsi ambazo zinateseka Mo 29. Hata sisi tunaotoka sasa hivi kuzungumza ni maumivu tuliyoyaona, damu zilizomwagika kwenye mikono yetu mbele ya ndugu zetu ambao tumetoka kuipambania nchi yetu. Sema kwa sababu labda wengine tulishazoea mambo mengine tulishayaona, kwa hiyo ndio maana tuna nguvu ya kuzungumza. Kuna wale hawajawahi kuona, wamekuwa kama vile wale wanajeshi ambao wamekaa kwenye mizinga, akili zao inabidi wawe na chumba chao special kule, kwa sababu ukiwatoa tu wanaweza akauaua tu mtu ovyo, kwa sababu akili imekuwa, amekuwa na kisaikolojia ameharibikiwa. Ndicho wametuletea sisi, kuvuruga akili za Gen Z ili wasiwe na positive thinking, wawavuruge kisaikolojia. Hii ni njia mojawapo walioitumia, hii ni njia mojawapo ambao wameileta kwetu, na ndio maana tunaikataa na tunaikataa na tunapanga mbinu. Sasa inatakiwa serikali yetu ya Gen Z, narudia tena, serikali yetu ya Gen Z, make sure tunatengeneza mfumo thabiti, mfumo usiotikisika. Kuna mtu mmoja alikuja na wazo hapa, Eliya akasema bora nife, nimebaki mwenyewe, hakuna mtu mwingine, hakuna yeyote ambaye amebaki na mimi. Yezebeli anataka kuniua, ni bora Mungu uniue. Mungu akamwambia, ninao manabii wengine wasiomsujudia Baali, wasiomsujudia Baali. Najua tupo hapa ambao tunaichukia CCM na watu wake, na huyo Mwigulu Nchemba ambaye anapelekwa pelekwa tu, alafu amefanywa chambo, hajui kwamba anapelekwa pelekwa ili wamuue rahisi, wamuue kirahisi, alafu hajijui mjinga. Angalia kifo chake kinavyokuja kirahisi hapo mbele, tuko hapa, utaona anakufa kama kuku yule mjinga, na hajijui kwamba wenzake wamemfanya chambo. Sisi tunataka tutengeneze serikali yetu ambayo itatupa mikakati mizuri, tuwafikie hawa watu huku chini ambao wamekuwa wakiteseka baada ya Mo 25. Tuwape elimu, counseling, tuwaambie kwamba bado tuko nao na sisi ni wahanga kama wao, na sisi ni wahanga kama wao. Ni kwa sababu tu Mungu ametupa nguvu ya kutuliza akili. Kuna watu huko vijijini watoto wao walikuwa mjini kwenye kuandamana, wameuawa, wanawatafuta mpaka leo watoto wao hawawaoni, wanalia mpaka leo hawaonekani. Kuna wale wanafunzi wa form 4 watoto wadogo zaidi ya 300,000, kuna wazazi wao mpaka leo wana pressure, wanakufa kwa sababu huu mshtuko unaleta mpaka magonjwa yanayoleta mauti. Tunawafikiaje hizo familia jamani, na kuzisaidia, kuzifanya ziinuke tena, kuzifanya zijue kwamba hakika bado ukombozi upo, kwa sababu wengi wamefikiri kwamba Baali tu ndio yupo sasa hivi. Zima Mike Omnea, wanafikiri kwamba yani, wanafikiri kwamba hamna tena eh? Wanafikiri kwamba hamna tena msaada, wanalia, wanaumia. Sasa kama tu watu wameamua kutoka na kupaza sauti, na hizi sauti zina nguvu, basi twende kwenye vitendo jamani. Tunazungumza then twende practical. Na ndio maana shule zetu zilikuwa au unafundishwa theory then unapelekwa practical, kwamba kutoka kwenye maneno sasa twende kwenye vitendo, kwa kufanya kwa vitendo. Na ndio maana wakati tunazungumza, basi tuweke plan, tuweke mikakati ambayo itatusaidia kuwafikia watu huku chini na tuwatengenezee saikolojia zao, wajue kwamba bado nao ni watu, na waone kwamba wanathaminika, na waone kwamba ni wa muhimu, na waone kwamba bado kuna vita vinatakiwa vipiganwe zaidi ya Mo 29 ili morali iamke tena kwamba tunaenda mbele. Kama ndugu yangu ni kilema, kama ndugu yangu amekufa, kama mimi akili yangu imekuwa hivi kwa sababu ya yale niliyoyaona, nina haja ya kwenda mbele mara mbili tatu. Kwa hivi vitu vinahitaji sana sapoti, sio hivi hivi. Na kuna watu wanapinga hili kwa sababu wanajua hii ni nguvu kubwa sana ambayo itasaidia Gen Z na wananchi kufanya vitu vya maana na kufanya hizi harakati zifike kwa wakati, tuikomboe nchi yetu kwa wakati. Ndugu zanguni, Shumileta tukimwacha hapo miaka 2, mbona tutalia? Mbona tutalia? Sasa hivi hata walioko Ulaya hawana amani. Si nilikuwa naona wengine mpaka leo nafikiri wamenunuliwa, nafikiri wameshanunuliwa, ndio maana kauli wengine walivyokimbia kimbia kwenye makazi yao wamerudi, kauli zimebadilika. Anajikaza tu, lakini ukisikiliza psychologically wale ambao ni wataalamu wa psychology, unajua huyu hamna kitu hapa, huyu tayari. Wale ambao ni makansela tunajua huyu tayari, huyu kimeumana, huyu tayari kasha.